Iko Nini. So ka kuna debate imekuwa ikihappen hapa Kenya, imekuwa ni the debate of should Gachagua be arrested. So kuna vile on Monday the Daily Nation ilikuwa na headline "Gachagua faces arrest", and hii story kuna vile ilienda ikitrickle kwa streets, na kwa streets kuna vile watu wamejam, cause ikikam to ile kitu Gachagua anakuwa accused of course incitement, and inakuwa inasemekana that ali incite wase through kusema that if the election is rigged, Kenya itabaki like atabaki kamenuka hapa Kenya, na raya za kawaida zikaamua jo iko nini, wacha tubaki tumejiachilia. So nataka tucheck views za watu kadhaa, alafu tutry ku go back in time tukijiuliza like how did we get here, cause of course hatukufika hapa hivyo tu. Like Wakenya hakuanza kufikiria elections zinaweza kuwa rigged just from nowhere. Kuna watu walibaki wameplant hiyo seed ya elections kuwa rigged, and that's the reason why everyone is reacting from Gachagua to the everyday citizen. So wacha tusikie kila wasa walisema, na hii utafikiria ni wasa wa mlima, but hii ilikuwa like Kakamega residents.
Tunakuambia kwa ukweli, saizi ni mchana. Iwapo utashika Gachagua uwekwe ndani, nataka kuambia Mheshimiwa Rais, ukishika Gachagua uweke ndani, sahau mambo yenye uliona 3 months ago, mambo itakuwa mbaya na upanue cell. Hawa wananchi wote tutaenda kwa cell na tutakuja Nairobi, tutafunga njia na kama utaweza kuua watu wote, shika Gachagua uweke ndani.
Gachagua kusema ya kwamba iwapo kura itaibiwa hakuwa na makosa. Ni sawa mtu kuambia don't be silly, amekuita mjinga? Hapana. Anakuambia don't be silly so that you take precaution. Gachagua ana right ya kusema hiyo, na kama kuna makosa urekebishe.
Yeah, so nacheki. So kuna hii story na kitu moja ilinibamba ni kuna watu waliamua kuremind ase wote wale wanasema that Gachagua anafaa kushikwa. Kuna watu walianza kuremind like how did we get here? Unajua ikikam to specifically history ya kuanza kuworry juu ya rigging, na kitu ilinijazz ni hata kuna like madem walikuwa wanasema the same thing, like wasee wanasema the same thing. So wacha tucheki.
Gachagua anataka tu kusema ya kwamba kura zikuwe na haki na wanataka kushika yeye. Kwa nini wakati Oscar Sudi alisema kura zisipojaa yeye atajaza na wajashika yeye?
Sudi ako na mashtaka ya kujibu kotini, ndio inatakikana ashikwe, aende aseme anataka kutoa wapi kura zenye anasema atajazia kura zisipojaa.
Ukishika Gachagua kwa sababu alisema anataka kura za haki, tunataka pia ushike Sudi umweke ndani, atuambie kura zenye atajaza atatoa wapi, sababu wezi wa kwanza ama matamshi mbaya kuharibu serikali ni Sudi.
Yes, so matamshi ya kwanza kuharibu serikali ni Sudi, na hii story tulibongaga juu yake. Hii ilikuwa like a few months back. Kuna vile Sudi alikuwa kwa moja hizo rally hizo maside za Rift Valley, alafu akaamua kujiachilia. Alafu hii part akijiachilia, kitu ilikuwa interesting ni alikuwa anafikiria that the fact that habongi lugha tunaelewa, that no one would translate. But ile kitu ina happen saa hizi ni kuna vile Ruto amejamisha wasee wengi sana. Like Ruto is the first president ule amefanya wasee kadhaa wameanza kuthink beyond tribe. Like unajua for a very long time imekuwaga tu tribe reigns supreme, so kitu kaa hii maybe translation haingepatikana, but since Ruto amekatia kila mtu, kuna vile translation ilipatikana. And nataka kukutake back in time. Hii ilikuwa ni Nation walibaki wamedui, ilikuwa 12th January 2025. Hata ukicheki vile Nation walienda hapo wakiintroduce hii story, ilikuwa inakuonyesha tu zile za Iko Nini.
Leaders close to President William Ruto have hinted at a plan to fix elections in 2027 in a bid to ensure he keeps power beyond one term if he does not get enough votes to win the poll in 2027. Led by Kapseret Member of Parliament Oscar Sudi, the leaders have also told off the president detractors, coming at a time of heightened criticism of the government. NTV's David Muthoka now reports.
So nacheki, so hii ilikuwa tu ni live na hakuna hata ati nini ama nini. Aso alisema this in broad daylight, kulikuwa na cameras na wenyewe wakatuambia like what they are planning to do, and this is now what everyone is reacting to. And I think even mse kama Gachagua akibonga juu story, ye alikuwa anabonga like in a hypothetical situation. He didn't even go specifically and say unaona ile kitu Sudi alisema, unaona ile kitu Cherargei alisema, hiyo kitu ikihappen kuna vile vitu zinaweza zimeharibika. That's not incitement, that's just stating the fact that in 2027 watu wanataka the rightful winner to win. And I keep saying this, if Ruto wins, he gets a second term. If their next person wins, he gets his first term.
That's how it's supposed to be. Haifai kuwa ati tunaenda kwa elections and it's just a formality, because these elections, first of all, they are super expensive, and we need to reach a level where by we get one honest president, and who honest president akiingia abaki ametake vitu back to affordability, because don't forget, the only reason why elections are this expensive is because we are dishonest people. So if we reach a level where the president ama the incumbent anaambia watu like, hii kitu hatuneed kufanya hivi, wacha hata tutumie inaitwa phones kuvote, najua like digital, alafu everything is clean, everyone can see hii vote imeenda hapa, hii vote imeenda hapa, it would be super simple, nacheki. But now we're in a situation whereby kuna a lot of like this person wants to sign sijui form 34 sijui ngapi, zingine zinafaa kuprintiwa sijui nini nini. So kuna kuwagata hiyo nonsense. Inafaa kuwa tunapatiwa choice ya between mobile voting and voting at the polling station, but every vote can be accounted for, and I'm sure using AI that's actually possible, and that's the age that tunafika saizi, tuko kwa age ya AI. But wacha tusikie kile Sudi alisema ndio tujiulize kaa Gachagua alikuwa anafaa kuarestiwa and if what Sudi said was also insightful.
Hii Kenya hakuna rais ameenda kwa miaka 5. Kwani huyu ndiye atakuwa wa kwanza? Kama tunafanya nini? Kama tumelala wapi? Kama nini imefanyika? Kwani hii Kenya ni yenu? Ngamwoiwok mami ole wendi arap Ruto. Akot ngomanyi kurainik kinyiti. Kokas akokas. So metebi chitab kaa inyo akilen Ruto must go, mami. Okas. Makamwoiwok inye. Kwani olenen kiriachach kurget? William Ruto must stay.
Unacheki? So hii ndio kitu alisema. This was on the 12th of January 2025. This is just early this year, so this is less than let me say barely maybe 4 months ago alisema hivi. Alafu now we are in a situation whereby now we are saying tunataka kushika Gachagua for now saying that if this was to happen, then the country would be in a very funny situation. And kitu ilikuwa funny na hii story ya Ruto kurig, it's not just Sudi that alisema. Pia majuzi kuna vile Cherargei alisema the exact same thing. Na Cherargei, usisahau, ndio msee amekuwa akituambia kuwa tuna need kuchange the constitution so that the president can basically run this country forever. Unajua amekuwa akisema tuna need kuchange to 7 years times 2, but of course hakuna mtu anataka 7 times 2, kila mtu anataka 7 times forever, and that's not going to happen. So msee ka Cherargei alibaki amepatiana the example ya 2002 vile kalinukia Kibaki, alafu Kibaki akacheza kama yeye na kwa stori za Tharaka Nithi.
Kisha hakuna rais amewahi enda term moja Kenya. Hatutakubali kufunga virako Nairobi kuja reserve. Hapana. Ama mulitutuma sisi tuende Nairobi turudi nyumbani? Si tu lazima tuamalize 10 years. Maiona rais anaenda one term. Hata wakati Kibaki alipata shida, si alifanya ukarabati mpaka akarudi kwa kiti. Mimi nataka niwahakikishie, ukienda Coast, uende Northeastern, uende mpaka hapa Western, Luo Nyanza na hapa Rift Valley, hii yote asubuhi na mapema.
Yeah. So basically umesikia hiyo part ya kwanza hiyo kibonga juu ya vile Kibaki alifanyaga, so ana hint that this is what huyu msee anaenda kudo. But don't forget, in 2002 internet access haikuwa what it is right now. I think nilichekiu ni yule lawyer Willis Otieno alisema that the next election inaenda kuwa na a million election observers, nacheki. And what basically people will be doing is election naishaga at the polling station, itakuwa ni picha pap alafu kupost, pap alafu kupost, pap alafu kupost. I think hata kunafaa kuwa na challenge ya who's going to post the results faster, so that tubaki tumepata hizi results by saa 6 usiku, tujue nani ameshinda. Hii story ya kuwa stuck in this cycle and suspense like for a whole week. Nakumbuka place kama hii na stay, nilikuwa natokaga nje naangalia hivi naona tu streets ziko empty. Like election cycle yetu aga like a whole week goes to waste. Like how much money does Kenya lose? And this is all because of dishonesty. And this is what one of the things ile mu admireaga juu ya like American history is, and I've said this very many times, is they always tell you the good and the ugly side of everyone. So they'll tell you, I always give the example ya Abraham Lincoln. Si mwitaga hivo, I think au ita Lincoln, I don't know how they pronounce that. But Abraham Lincoln, kuna kitu moja ile ilikuwaga juu yake. Huyu ndio msee alifree the slaves. But original plan yake ya kufree the slaves according to historians was because alikuwa anataka warudishwe Africa. So hakuwa anawataka. The only reason walienda kwa Kibaki Ni the fact that wali end up like kulikuwa na the war for the Union, nachiki the Union versus the Confederate. So since alikuwa na need mablacks kusaidia kufight hiyo war, ndio akaona hasa inaweza kuwa necessary because walisaidia ku save the Union, aka the United States. And the same thing lazima tuseme juu ya Kibaki. Kibaki is the guy who made us believe in democracy and is also the guy who made us distrust democracy. He's the guy who also killed democracy in 2007. Najua vile alifanya, vile alicheza hiyo inaitwa vile after vile alicheza na Tharaka Nithi. That means that before we go back to that level of trust that we had in 2002 and 2005, the referendum, because the referendum, I remember we knew the results before we went to sleep. Before we go back to that, it's going to take some time. But all it's going to take is an president up in between who's going to come in and be like, you know what, we spent too much money on elections. If these things are honest, we can. Afu ataambia IEBC, chezeni kama nyinyi. Hasa wakinirudisha sawa, wasiponirudisha wacha mse wengine achukue. Unacheki? But from this level we should not spend this amount of money. And then hawa se wakisha zoea hivyo, wajue that level of honesty, and we go back to that level of honesty ile iko like wewe ukishapata results you can post them online, alafu zikishakuwa na like approved, like kila mtu ana confirm ni hivi, iko na signature zote, inasetiwa, alafu tunafanya hiyo polling haraka haraka, watu wanaenda kulala bila kujua, yani bila kuwa na hizi maworries za who's coming back, who's there. So if you go back to sa stories za Gachagua, did what Gachagua said, was it insightful? No, it was not. It was just the truth. The truth is people are angry, but as much as people are angry, people are still realistic. Realistic enough to know that if you don't turn up to vote that day, it means nothing. If you don't register as a voter, it means nothing. So these things are true. So watu wamejam, lakini watu wasipotokea kuvote ni hivyo. Of course, umse atarudi a second term because an incumbent, of course, everyone who wants to save him will have a lot of drive to go and save him. But now the question is, everyone who wants him out, will they have the same level of drive? Ama will they start convincing themselves that they've already won? Because this is what a lot of people, like the mistake watu wengi will make, ile you start assuming la misi lazima ni vote, juu saa ingine wale wanaenda kuvote out mse, they are enough. And that's how now he ends up coming back. So I don't think that Gachagua kusema kile alisema ni insightful, and I also feel like ni poa sana wase ku bring up Sudi na wase ku bring up Cherargei, because what they said was more insightful. Telling people that if votes hazitafika tutajaza, that's telling people that your voice doesn't count. And when you start telling people that their voice doesn't count, you are inciting them, because you're telling them that if that doesn't count, there is only other way that counts, and that's being on the streets and making what and what, and that's what we don't want. So hii ya Gachagua, of course, ni hivyo. Alafu still kitu interesting, and this one I'll need to get a lawyer. I'm trying to get a lawyer very soon on this to finish this debate. Kumekuwa na hii debate ya what is it called, impeachment. So kuna watu wana insist impeachment is 10 years, kuna watu wengine wana insist that impeachment is forever. If you ukisikiza akina Sudi wakiongea, for example, nasikia Sudi akisema that Gachagua hawezi kuwa hata chairman wa DIP, that means it's forever. But then kuna watu nasikiza alafu anakuambia z Sonko is supposed to come in like after 10 years. So kaa Sonko anakuja after 10 years, it means Gachagua pia atakuja after 10 years. So this is something that I need to get a lawyer, and a lawyer needs to break it down, because according to the constitution inasema it's forever, but the constitution pia inasemekanaga kiasi kiasi iko ambiguous on that, like it's not very specific, hakuna jina forever hapo. So kuna watu wanasema it's two election cycles, which is 10 years. Okay, but it's literally 10 years because it's all about election cycles, because lazima usit out 10 years. So if that 10 years, kama uko lucky that the 10 years is when it may come straight after the election, maybe you can sit kwa ile election ingine, which I highly doubt. But yes, so kuna hiyo. And yeah, so hiyo ni swali na plan to get the answer to. But in the meantime, yeah, let's see what happens. Let's just hope that the IEBC wakibaki wameingia, they'll know that they owe a duty to Kenya to take us back to that 2002 and 2005 feeling where we literally, ama yani where we really, really believed in elections, and yes, people are just voting and going home.
2002 we voted, went home, knew Kibaki was the winner. 2005 orange versus banana, tukavote, tukajua orange imeshinda, and that was the origin of ODM. Kwa watu wajuagi vile ODM ilianza, kama if you're too young to know that. And then of course now 2007 Kibaki akacheza kaa yeye, and then we went back to now these ugly elections that we have. And now we've been stuck in these ugly elections where we don't trust anyone, we don't trust IEBC, we don't trust whatever. And hopefully 2027 mtu anaweza to reset back to that feeling of 2002 where we really, really trusted the election process. Iko Nini.